Naam, ni taarifa yake Raibe Menisho inatupa nafasi sasa ya kutazama taarifa nyingine ambapo tuelezwa kuwa mahakimu wa mahakama za mwanzo wanatarajiwa kupewa kompyuta mpakato na vishikwambi ikiwa ni sehemu ya kuwawezesha kuwa na mazingira mazuri ya kuendesha mashauri bila kukwama. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa leo mjini Lushoto na mkuu wa kitengo cha maboresho ya mahakama Mheshimiwa Dr. Angelo Rumisha wakati akitoa mada kuhusu utekelezaji wa mpango mkakati wa maboresho wa mahakama wa 2020 2021 hadi 2024 2025 kwenye mafunzo elekezi kwa mahakimu wa kazi wapya na wasaidizi na kumbukumbu yanayoendelea katika chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Amesema kuwa hatua hiyo imewawezesha mahakimu hao kuendelea na kusikiliza mashauri hata mtuhumiwa akikosa gari la kumpeleka mahakamani kutoka mahabusu kwa sababu ya kukosekana kwa usafiri siku ya tukio. Dr. Rumisha amesema hali hiyo itasaidia kuhakikisha mashauri yanaendelea na kuepusha kuahirishwa kwa kesi na kusababisha uwepo wa mrundikano wa ushauri katika baadhi ya mahakama. Ameongeza kuwa ili kuhakikisha mahakimu hao hawakwami wakati wanapotumia vishikwambi hivyo, kutatumika teknolojia ya habari na mawasiliano ambao wahusika watapewa wakitoa muda wa mawasiliano kwa mwaka mzima ili aweze kufanya vizuri bila vikwazo. Dr. Rumisha amesema lengo la mahakama ni kuhakikisha kuwa mashauri yanasikilizwa kwa wakati, haki na katika mazingira sawa kwa wote. Katika hatua nyingine, mahakama kupitia kitengo cha maboresho inatarajia kuongeza mahakama zinazotembea 6 ili kusogeza huduma za utoaji haki kwa wananchi wa maeneo ambayo hayana huduma hiyo. Amesema matumizi ya mahakama hizo katika awamu ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza yameonyesha mafanikio makubwa kwa kusikiliza mashauri mengi na kutoa maamuzi katika maeneo ambayo hayana huduma hizo kwa njia za majengo. Wakati huo huo, mkuu wa kitengo cha maboresho cha mahakama Mheshimiwa Dr. Rumisha amesema mahakama iko katika hatua ya mwisho ya kuwezesha mfumo wa kutafsiri na kuchapisha maamuzi ya mashauri ya mahakimu na majaji kuanzia kazi nchini Tanzania. Amesema mfumo huo ambao unatarajia kuanza ndani ya mwaka huu utawezesha mahakimu na majaji wanapomaliza kusoma hukumu, muhusika anapata nakala kwa lugha inayoeleweka pale pale. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.